Ni wa vyama vidogo visivyokuwa na wabunge. Kwa mara ya pili tumeamua kukutana tena ili tusaidie taifa hili, tutoe maoni yetu, na tuomba Tanzania watusikilize, ili swala kwamba chama kikubwa chama kidogo halitatufikisha mbali. Nani anasema nini na anasema kwa manufaa ya nani? Mimi nilikuwa nasikiliza uchaguzi Kongo umeahirishwa, vurugu zimeanza, na sisi hatuko tayari wa Tanzania kungojea au kuitumbukiza nchi yetu kwenye fujo, kwenye vurugu, kuisambaratisha nchi. Na ukiangalia maneno wanayoyasema, ina maana kuna watu wanapokea fedha kutoka nje, wanasaidiwa. Kwa hiyo kazi yao ni kupinga serikali, tume ya uchaguzi, hawataki utawala wa sheria. Hawa walikuwa wanadai. Kwa hiyo ninachotaka kusema, tusione yanayotokea Kongo tukafikiri ni bahati mbaya. Yanatengenezwa, yanaasisiwa. Ndio sababu nasema wananchi wawe macho sana. Mfano wa pili, Kenya. Kenya mliona kilichojiri, kilichojitokeza. Shauri ya maneno ya chokochoko yasiyokuwa na kichwa wala miguu. Watu wanataka mamlaka, watu wanataka madaraka. Lakini kwa bahati nzuri wenzenu busara ikaingia, wakaamua kufanya walichokifanya. Kwa hiyo moja ambalo naliona lazima lifanyiwe kazi, ambayo ndio naona napigiwa kelele, ni hizi hela zinaingia katika nchi kupitia kwenye vyama. Hujui amechanga nani na anamchangia nani, kwa faida afanye nazo nini. Utaambiwa ni demokrasia, ukiwaruhusu kila mtu hela zisizojulikana, zilizofanyiwa mahesabu, hazikaguliwi. Ukisema zikaguliwe, zidhibitiwe, wale wajanja hawataki. Sasa sisi ambao tuna uzoefu na nchi hii hatuwezi kukubali fedha chafu zisizo na mahesabu zinaingia katika nchi, hazisimamiwi, hazikaguliwi, hazidhibitiwi kwa kisingizio cha demokrasia. Kwa hiyo mtasikia kelele nyingi sana zinapigwa kwamba serikali ni ya kidikteta, hizi sheria zinakandamiza. Nilikuwa nauliza wenzangu, hivi vyama vikubwa vyenye uwezo, vyenye wabunge, vyenye madiwani, wao walivyoruhusiwa kwamba wanaweza kufanya mikutano ya hadhara kwenye maeneo yao walioshinda, tusiwe na mikutano ya holela. Nchi inapangwa bwana. Mimi nawaambieni, kama Tanzania mnataka kuvuruga nchi hii, fanyeni kwa interest zenu. Mimi nimepata nafasi ya kukagua hii reli ya Dar es Salaam kuja Dodoma. Nimeiona, nimeona kazi inayofanyika. Hutaamini kwamba kuna kazi takatifu, kazi nzuri inafanyika. Tena kwa hela za ndani, sio kwamba kuna mahela kutoka Ulaya ndio yameletwa. Rais anaagiza kukusanya kodi, kodi zimekusanywa na umeona vitu vingi. Acha sio mimi nasema kile nilichokiona. Reli ya kati Dar es Salaam Kuja mpaka karibu na Morogoro. Sasa watu ndio nimeona nchi hii tusipoangalia, badala ya kumpongeza rais kwa ujasiri, kwa muda miaka miwili tu anafanya reli ambayo imejengwa miaka 100 iliyopita ikazeekea mikononi mwetu, ikajengwa na Watanzania kama watumwa. Leo reli ile inajengwa na ni kitu cha kujivunia, lakini badala ya watu kumpongeza rais, kumshukuru rais kwa uzalendo wake, kwa jitihada zake, wanamtukana. Niliwaambia mimi hata kama huyo rais mkweli, si hata yale mambo mazuri amefanya, sunyamaze, sufunge mdomo. Ni lazima useme, unamwambia nani ili iwe namna gani? Sasa ukiangalia sisi wa vyama tunaambiwa vyama vidogo, watu walivyoambiwa wao wafanye mikutano kwenye maeneo yao, mbona wakusema na wale msiokuwa na madiwani, msiokuwa na wabunge, na nyie fanyeni? Hilo alikusemwa, lakini mbona sijasikia chama kinachotutetea kwamba mbona hao wameachwa pembeni, mbona wameachwa nje? Ilionekana ni sasa ilikuwa inaonekana ni kosa kwa hivyo vyama vikubwa vinavyosema ni vikubwa kuwekewa mipaka ya utendaji wa kazi, sio kuendesha nchi kiholela. Lakini sisi tulioachwa hakuna anayetutetea, hakuna anayetusemea.
Asante mwenyekiti, utaongea baadaye tena.
Kwa hiyo nachotaka kusema, hii sheria inayoletwa, ningesema Tanzania tuisome ya vyama vya siasa, mambo gani yanaweza yakaruhusiwa yakasaidia nchi hii na ni mambo gani hayafai. Labda niishie hapo ndugu mwenyekiti.
Asante.